At-ta'zir, mlango wa ta'zir. Wa ta'zir manake ni lawama kwenye lugha ya Kiarabu na kilugha kisheria kabisa. Uqubatun ni adhabu ambayo yaqdiruha al-imamu au man yubayyinuhu bidhawabiti ala fi'lin au qawlin, ni mateso ambayo au ni adhabu ambayo anaitoa kiongozi wa dola ya Kiislamu au kiongozi wa dola ambayo hata kama haiendi Kiislamu, ikiwa raia wanafanya makosa ya kumkera Mwenyezi Mungu, basi ana uwezo wa kuadhibu kwa kutumia mkono wake au kuwadhalilisha mbele ya kadamu nasi. Babu haddu almuharibi, mlango mwingine unazungumzia sheria ya mtu ambaye mwenye kupiga vita sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa ahadul anwa'i, sheria hii ni moja katika namna almadhkurati zilizotajwa fil Qur'ani alkarim. Atafanyiwa moja katika yale yaliyotajwa kwenye Qur'ani al-Karim. Yoyote ambaye atakuwa ni mpinzani wa sheria ya Mwenyezi Mungu au atakuwa yeye ni mpinzani kwenye mwenendo wa Mtume, basi hukumu iliyopo kwenye sheria afanyiwe moja katika mambo matatu yatakayofuata mbele. La kwanza katika hayo, alqatlu, yoyote kwa maana ya yoyote atakayefanyia inda sheria Mwenyezi Mungu akaipiga vita na wale waliokamatana na sheria hiyo, wajibu wake mtu huyo astahiki kabisa kukaa katika mgongo huu wa ardhi, auliwe moja kwa moja. Jambo hilo lilete kwa wale ambao wengi wanaodai kwamba wao ni Waislamu, wapelekee sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uone vita ambavyo utavipata kwao, uone makombora ambayo utapata kwao, kisa unawakumbusha sheria Mwenyezi Mungu, unawaelekeza wamwabudie Mwenyezi Mungu kisahihi. Anafanyiwa mpaka uchawi mtu, anafanyiwa mpaka uchawi, kwa sababu anawakumbusha watu mambo ya kheri, kwa sababu anawakumbusha watu sheria Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu wa aina kama hii wajibu wao alqatlu ni kuuawa tu, hakuna jingine. Au sulbu, au kusulubiwa, wafungwe pahala kwenye miti hivi, hata yamutu, mpaka wafe. Ingelikuwa hapa na daula ya Kiislamu hapa wangali kufa wengi sana, kwa sababu wenye kuipiga sheria Mwenyezi Mungu isiende mbele ni wengi sana kabisa, na wale ambao wenye kuikanyaga kuibughudhi ni wengi sana kabisa. Basi hawa wangali wawa na wangali fungwa wengi mpaka wakafa kwenye vigogo vya miti huko maporini, wasijulikane kabisa. Hukumu ya tatu kwa mtu ambaye alharibu, mwenye kupiga vita sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa namna yoyote ile iwayo, basi hukumu ya tatu qat'u lyadi, kumkata mkono kabisa, warijli, na mguu, min khilafin, kinyume nyume. Anakata mguu wa kulia mtu khalaf, anakata mguu wa kulia na mkono wa kushoto. Akikata mkono wa kulia anakata mguu wa kushoto, anakatwa hivyo kwa yoyote katika wapinzani wa Mwenyezi Mungu wenye kuikalia sheria Mwenyezi Mungu isiende mbele. Mpiga vita wa sheria Mwenyezi Mungu huyu, hata kama ulida, amezaliwa kabisa ala dairati lislamia, kwenye ule mzunguko, kwenye grupu la Waislamu, hata kama katoka huko, hoja sio jina la Kiislamu, hoja ni sheria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walislamu laysa bil asma, Uislamu si kwa majina. Alislamu huwa istislamu lillahi, Uislamu ni kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu, wal inqiyadu lahu bitaa, na kunyenyekea kwa Mwenyezi Mungu huyu kwa kutii. So alibratu laysa bil asma'i, mazingatio si kwa haya majina, aitwa fulani.
Pengine anaitwa Ali, wa huwa aladul khisam, lakini kumbe yeye mwenyewe ni mgovi mkubwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa minan nasi man yu'jibuka qawluhu fil hayati dunya, kwa sababu wako baadhi ya watu wanakustajabisha maneno yao katika maisha haya ya kidunia. Wayushhidu Allah ala ma fi qalbihi, na anamshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa kile kilichomo kwenye moyo wake. Anaapa mtu kabisa kwa jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini matokeo yake wa huwa aladul khisam, wakati huo ni mgovi mkubwa yeye na Mola wake. Ugovi unapatikana wapi? Wa idha qila lahu, patakaposema kuambiwa yeye, ittaqillaha, muogope mja wewe, muogope Mwenyezi Mungu, muogope sana, mche Mwenyezi Mungu Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Akhadhathu al-izza, viburi humjaa mtu huyo, kujiona tena hujiona wakati huo. Basi wangali kufa wengi sana, ingelikuwa hapana sheria ya Kiislamu. Tayib, basi alibratu, mazingatio kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu, laisat bil asma'i, si kwa majina. Anaitwa fulani bin fulani kwa jina la Kiislamu kabisa, pengine Ali, hali ya kuwa huyu ni kafiri, ashamkataa Mwenyezi Mungu zamani kabisa, anaomba asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hususan alipokuwa anahitaji kuajiriwa, basi alienda kwenye mapango akaomba kwa bwana wakubwa, na akatoa miadi kwamba yeye kila baada ya mwezi atamwaga damu kule, iwapo atafanikiwa, na kafanikiwa kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya mashetani. Basi mtu anamwaga damu. Wakati mwingine anaambiwa wewe utapata mali na utaajiriwa, kama unahitaji ubunge wewe utaupata, lakini kuwa na tahadhari kabisa, watoto utakuwa hupate kabisa, kizazi chako itakuwa ni cha taabu kabisa. Basi anakubali mtu. Au kama utazaliwa mtoto wewe, mtoto wako atazaliwa, basi mashetani watakuwa ndio chakula chao. Mtoto wako atakuwa ni zezeta, mtoto wako akili yake itakuwa ni zumba zumba kabisa kabisa, ana akili vizuri, chenji. Unakubali, anakubali hivyo hivyo. Basi mtu anakubali kabisa, anakubali matokeo, anakubali kuwa mbunge, mwajiriwa, mwakilishi, nani. Ukiwatupia macho watoto wake ndo kama hivyo. Au wakati alipoenda kazini anaambiwa wewe, ili kukubalika hapa itabidi mmoja katika wanao awe ndo chakula cha mashetani. Uko tayari hivyo? Anakubali mtu, anatia saini kabisa, anaweka mkataba na mashetani huku kwa ajili ya kupata uaskari, ujeshi, kitu gani. Baadaye watoto wakibughudhiwa, baba yetu tunakukamata wewe na kuwakuwaje mambo haya? Anaambiwa twendeni kwenye mapango fulani kule, twende tukaseme bwana chonde chonde, bwana kubwa, wanangu hawa na hivi na hivi, mimi bora nitabadilisha, nitafanya amendment ya jambo hili, nitaweka maamuzi mengine, mimi nitaleta mbuzi mimi kila mwezi hakadha. Watoto naambie baba yao, sisi huko hatutokwenda kwa sababu tunaenda kuwaomba wengine. Wanangu, sivyo hivyo, sisi tunaenda kumuomba Mwenyezi Mungu kule, tunaomba kwa majina yake, lakini lazima tukosema ndo ushirikina wenyewe huo. Hatimaye unaikuta mpaka baadhi ya misikiti kama kule Makunduchi, msikiti Kichaka kule, basi msikiti ule watu wanaenda wakawaomba viumbe wa Mwenyezi Mungu, mashetani, sio Mwenyezi Mungu mwenyewe. Wakifanikiwa kabisa, wanaweka vitambaa vyekundu au vitambaa vyeupe na machupa fulani na vitezo kule ndani, ambayo wanapewa hongera na pongezi na tunzo wale mashetani ambao wamesababisha hawa mabwana wakubwa wapate kazi. Au kwa upande wa Kizimkazi, pango la Mize wa Mize, basi wanakwenda watu kule kuomba, kuweka, kutekeleza ahadi ambao wameweka. Hatimaye mtu baadaye anateswa kabisa. Wakadhalika Zuyina likathirin min almushrikina, Mwenyezi Mungu ameyazungumza hayo, na vile vile wamepambiwa wengi katika washirikina wenye kumshirikisha Mwenyezi Mungu, katla auladihim, kuwaua watoto wao. Anaambiwa kwamba mwaka huu zamu yako kumtoa mwanao, na yuko tayari mtu, yuko tayari kumtoa mwanawe mtu kabisa kabisa, awezezeta. Na ndio maana ukaona mbilisi mengi sana majumbani humu, mambo ya asili mengi sana ambayo wanatesa watoto ni kwa sababu ya wazazi walitaka mali, kuenzi mali zao, na wengine kupokelewa vyeti vyao, kuajiriwa, wakaweka ahadi na mashetani. Matokeo yake wazazi washatoweka, madudu yanatesa watoto sasa. Tayib, basi jambo la kumpiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama unaswali, ikiwa unaonyesha vita na Mwenyezi Mungu, kuswali kwako bado. Wa minan nasi man yaqulu amanna billahi, wako baadhi ya watu ambao wanadai na kusema kwamba sisi tumemwamini Mwenyezi Mungu, wama hum bimu'minina, lakini si wa kweli katika imani. Yukhadi'una Allah, wakidhani wanamdanganya Mwenyezi Mungu, walladhina amanu, na wale ambao wameamini, wama yakhda'una, na hawana wanachokidanganya, illa anfusahum wama yash'urun, isipokuwa nafsi zao, lakini wenyewe hawajitambui kabisa. Basi jambo la kumpiga vita Mwenyezi Mungu, haya mambo yameanza tangu na tangu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana Abdullah bin Ubay bin Salul alikuwa na kazi hiyo. Wakati wa Abu Bakar bado ameendelea na kazi hiyo, hakupata nafasi. Wakati wa Umar pia vile vile alikuwa na kazi hiyo, lakini akupata nafasi. Wakati wa Uthman pia vile vile aliendelea na kazi hiyo Bwana Abdullah ya kumpiga vita Mwenyezi Mungu na dini yake isiende mbele, lakini hakufanikiwa. Alikuja akafanikiwa katika kipindi cha Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu. Tayib, basi jambo la mtu ambaye mwenye kupiga vita, alqatlu, kuuawa, au sulbu, au kusulubiwa pahala, kufungwa pahala kwenye mti, kwenye kigogo cha mti mpaka afe, au qat'i alyadi, au kumkata mkono kabisa, warijili, na mguu, min khilafin, kinyume nyume, unamtoa mkono wa kulia na unamtoa mguu wa kushoto. Sijui binadamu huyu ataenenda vipi. Hii ni adabu maalum ambayo Mwenyezi Mungu kaitoa kwa yoyote mpinzani. Au nafi, au kufukuzwa kabisa, min al-ardi, kutolewa nchini, kufukuziliwa mbali, afukuzwe kabisa. Wewe hutofai katika nchi hii, unaharibu, unazoharibia dini, unampiga vita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa namna hiyo utafukuziliwa mbali mtaani hapa, utaondolewa. Yafalu al-imam, jambo hilo atalifanya imam. Minha, mmoja katika hayo yaliyoelezwa, ma raa fihi salahan, ataangalia lipi katika hayo lina maslahi zaidi. Iwapo huyu utamfukuza huyu, wakati sasa hivi huu ni wakati wa mitandao, lazima atarusha vipeperushi, huyu ataathiri bado, itakuwa hatujafanya kazi bado. Na tukisema huyu tumkate mkono na mguu kinyume nyume, bado mdomo wake utakuwa unasema. Watakwenda watu pale kumkagua, atakuwa anapeleka fitna, anasambaza uovu wake. Tayib, pengine uovu wake ambao anaeneza waliwat, basi natosha hilo kuwa ni mpinzani wa Mwenyezi Mungu, hilo bado kabisa, huyu anastahili kuuawa. Ma yara al-imam, atakaloliona imam fihi salahan, ndani yake kutafaa zaidi, ikiwa ni kuuawa kutafaa zaidi au kuhamishwa hapa. Tukimhamisha huyu hapa ndo tushamuua kabisa, tushamteketeza, tushamsambaratisha, basi anastahili kufanywa hivyo. La akiona kiongozi bana, huyu anahitajika kukatwa mikono tu basi. Likulli min qat'in tariqan, Kwa kila ambaye atakuwa ni jambazi, basi imam anastahili kumtandika mmoja katika hayo atakaloliona kwamba linafaa zaidi. Wa fil musirri, na kwa yule ambaye ataendelea katika uovu huo, idha kana qad saa, itakapokuwa yeye amefanya juhudi fil ardi fasadan, amefanya juhudi ya kwenye ardhi ya kueneza uovu, maharibiko, huyo na yeye pia vile vile anastahiki kufanyiwa mmoja katika hayo. Fa intaba, iwapo wataona hebu mimi kwa namna hii Mwenyezi Mungu ashanipunguza tayari mkono hapa na mguu, nisiporejea kwa Mola wangu nisile hasara kabisa kabisa, isiyo hapa nishakula mkwaju halafu nakaenda kaburini nakula mwingine, na nitakapofufuliwa bado nitasakama na adhabu za Mwenyezi Mungu. Bora nirejee kwa Mwenyezi Mungu, hata kama mkono sina, hata kama mguu sina, lakini bado nafasi ninayo, pumzi ninazo, moyo ninao, akili ninao, mguu mwingine ninao bado, na mkono mwingine ninao bado, ulimi ninao, nitamtaja Mwenyezi Mungu hivyo hivyo. Basi iwapo atatubia kabla qudrati alayhi, lakini akatubia mtu kabla bado hajakamatwa, hajatiwa mbaroni, sakata anhu dhalika, litadondoka hilo kwake yeye, hukumu hiyo itakuwa haipo kabisa, itafutika kwa sababu ya kutubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya wapi tunayapata? Tunayapata katika sura Al-Maida aya nambari 33. Mwenyezi Mungu anasema innama jazau, hakika si vinginevyo isipokuwa hivi vitakavyofuata mbele. Jazau alladhina, malipo ya wale ambao yuharibuna Allaha wa rasulahu, wanampiga vita Mwenyezi Mungu na mtume wake, wayasauna fil ardi fasada, na wanaranda katika ardhi, wanaeneza maovu, maharibiko, an yuqattalu au yusallabu au tuqatta'a aydihim wa arjuluhum min khilafin au yunfau min al-ardi, wauawe au wakate mikono na miguu kinyume nyume, au wafukuzwe mbali mitaani kabisa kabisa. Dhalika lahum khizyu fil hayati dunya, na baadaye watakuwa na fedheha kabisa kabisa katika maisha haya ya kidunia. Walahum fil akhirati adhabun adhim, na mbele ya Mwenyezi Mungu huko watakuwa na adhabu iumizayo baadaye ikiwa hawakutubia. Babu man yastahiqu alqatla, mlango ambao unazungumzia yule ambaye anastahili kuuawa haddan, kwa kusimamishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Huwa alharbiyu, ni kafiri ambaye anaupiga vita Uislamu. Walmurtadu, na mtu ambaye ameona kwenye Uislamu mambo magumu, ameona kwamba dini hii ni dini ya kinyonge nyonge, akaona aache dini ya Mola wake, akartadi, akenda katika dini ambayo sio. Wasahiru, na mchawi na yeye pia vile vile anastahiki kuuliwa kabisa kwa kusimamishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Atauawa haddan, kwa kusimamishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Walkahinu, na yule mtu ambaye anadai kwamba yeye anapata habari kutoka kwa majini, anapewa mambo ya siri kutoka kwa majini, akaambia kwamba mimi hapa najua la kesho au najua la baadaye. Hivi karibuni wamekwenda matapeli kule Uzi, wakababaisha watu, wakawadanganya watu, wakajiekti kwamba wao ni mashekhi wakubwa. Mmoja wapo anaitwa Malaika, mwingine akiwa msimamizi wake anaitwa shekhe mkubwa sana.
Anaambia Waislamu kwamba mimi najua la sasa na la baadaye, huku wanawafanyia watu mambo ya dawa na kujidai kuwasomea watu uongo mtupu, na ikifikia wakati wa magharibi wana chumba maalum anapelekwa hicho mtu, halafu anafungwa kitambaa cheusi, huku amedai kuwa ni mashekhe. Halafu wanamokea mtu chupa ya maji usoni, mnamwambia weka mwenyewe. Wanamuuliza unaona nini? Ah, mimi ninaona nyoka. Ah, mimi ninaona hivi. Ah, mimi ninaona mtu mweupe. Ni upuuzi mtupu kabisa. Walkahinu, na mtu ambaye anadai kwamba yeye anapata habari kupitia majini, huyu naye pia vile vile mpiga ramli naye atastahiki kuuawa kwa mujibu wa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabu lillahi, na kwa yoyote ambaye atamtukana Allahu azza wa jalla, au lirasulihi, au yule ambaye atathubutu kuinua ulimi kumtukana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au lilislam, au mtu amekaa pahala hakuna liloliona ila atukane Uislamu, au lilkitabi, au kikutukana kitabu, basi huyu atastahiki kuuawa kabisa. Au lisunnati, au ameitukana sunna ya Mtume Mwenyezi Mungu, hadithi zake, maneno yake, vitendo vyake, katukana, katoa matusi, basi huyu mtu kabisa, pengine watu waliopo mtaani kwake ameona watu wa sunna sana kabisa, wanaienzi sunna ya Mtume, akaona watoe matusi katika sunna hiyo, basi huyu ni wajibu wake kuuliwa kabisa, asikae ardhini. Watainu fi dini, na yoyote mtiaji dosari kwenye dini ya Mwenyezi Mungu anatakiwa aondolewe katika ardhi hii au wawe kabisa haddan, kwa kusimamishiwa sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna maana kukaa katika ardhi hii. Wazindiqu, na mtu ambaye zindiq. Zindiku ni nani? Ni mtu ambaye munafiki. Mnafiki anahitajika na yeye kuuawa. Baada stitabatihim, hawa watu wanauawa baada ya kutakiwa kwamba watubie. Siku ya kwanza, ya pili, ya tatu hawajatubia, kiongozi wa nchi au imam anatakiwa kuwakata vichwa hawa wasiwepo kabisa katika ardhi hii. Wazani almuhsin, na mtu ambaye mzinifu, ambaye yuko kwenye hifadhi, yuko kwenye ndoa, bado anaingia kwenye bahari ya uchafu wa zinaa, huyu naye pia vile vile atauawa. Walutiyu, na mtu ambaye anafanya tendo la kaumu Luti mutlaqan, huyu moja kwa moja hakuna hivi wala hivi, atauawa na yeye. Walmuharibu, na mpiga vita kwenye dini ya Mwenyezi Mungu, hawa wote hawastahiki kabisa kabisa kuishi ardhini. Lakini kwa kuwa hapana dola ya Kiislamu, ndio kaona mtu asema lolote lile, labda Mwenyezi Mungu baada ya kuchupa mpaka muadhibu yeye mwenyewe hapa duniani, lakini kwa kusema kwamba kamatwe halafu auawe, hicho kitu kabisa kimekuwa kiko kinyume, hakipatikani kabisa. Sheria nyingi kwenye sheria ya Mwenyezi Mungu zimevunjwa vunjwa kabisa, hususan na wengi waliokuwa Waislamu hawazitaki kabisa, illa ma tahwa anfusuhum, isipokuwa yale ambayo yanakwenda sambamba na nafsi zao na matamanio yao.